Daudi umezima pale. Bwana asifiwe. Tunayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake ulio mkuu. Tunayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu. Leo ni siku ya Bwana ya 13 baada ya Pentekoste na siku ya Bwana ya 12 baada ya Utatu. Tunaongozwa na wazo kuu, huruma za Mungu. Tunaongozwa na wazo kuu, huruma za Mungu. Kwa tafsiri ya Kiswahili, neno huruma lina maana ya moyo wa wema, hisia ya upole na huzuni ya ndani inayomjia mtu au watu wanapoona wengine wanapitia mateso au shida au maumivu, ikawafanya wawe tayari kusaidia, kufariji au kusamehe. Kwa tafsiri ya Kiswahili, neno huruma lina maana ya moyo wa wema, hisia ya upole na huzuni ya ndani. Hisia ya ndani maana yake mtu mwingine hawezi kujua, inayomjia mtu au watu wanapoona wengine wanapitia mateso, shida au maumivu, ikawafanya wawe tayari kusaidia, kufariji au kusamehe. Tuangalie huruma za Mungu. Unapoona huruma za Mungu, kuna maneno mawili. Neno huruma ni neno linalojitegemea na neno Mungu neno linalojitegemea, na katikati yake kuna kiunganishi kinachoitwa za. Za ni kiunganishi kinachoashiria wingi. Kwa hiyo unaposikia huruma za Mungu, maana yake ziko nyingi. Sasa huruma za Mungu unaweza ukasema ni wema, upendo, hisia za kipekee za ndani ambazo Mungu anazo kwa wanadamu. Hii pia ni sifa kuu ya Mungu inayotuwezesha sisi wanadamu kurudi kwake Mungu na kutubu. Unaweza ukasema ni wema, upendo, hisia za kipekee za ndani ambazo Mungu anazo kwa wanadamu. Hii pia ni sifa kuu ya Mungu inayotuwezesha sisi wanadamu kurudi kwake Mungu na kutubu. Yohana 3:16, Yohana 3:16 anasema maneno mazuri hapa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu hapendi mtu yoyote apotee katika dhambi, hapendi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Na ndio maana mpaka leo naona bado tunafanya dhambi nyingi zinazomchukiza Mungu, lakini bado Mungu anatupa nafasi ya kurudi kwake na kutubu. Mungu anatupa nafasi ya kurudi kwake na kutubu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kama Mungu angetukasirikia kwa dhambi zetu, kusingekuwa na mtu hata mmoja kwa dunia. Mmenisikia ninachokwambia? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa anayemwamini mwana wa Mungu ana nafasi ya kurudi na kusamehewa dhambi zake kwa Mungu. Ndio maana ya huruma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi leo nataka nizungumze tu kwa kifupi, sitaki kusema sana. Nataka tuangalie mambo mawili, tuangalie mambo mawili, na mambo haya tuyaangalie kwenye maisha yetu ya kawaida. Yaani tuyaangalie kwenye maisha yetu ya kawaida na maisha yako ya kawaida, maisha yangu ya kawaida. Moja, huruma za Mungu ziturudishe kwa Mungu na kutubu. Huruma za Mungu ziturudishe kwa Mungu na kutubu. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 34, kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari ule wa 6 mpaka wa 9 anasema maneno haya. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kuhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, kizazi cha tatu na cha nne. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe warithi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana tunafanya makosa mara nyingi au mara kwa mara, na wengine dhambi ni sehemu ya maisha yetu na hatuna muda wa kutubu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana sisi ni Wakristo, lakini tunafanya dhambi mara nyingi sana, Tunafanya makosa mengi sana, na wengine hata kama ni Wakristo, dhambi ni sehemu ya maisha yetu, tunachukulia ni kitu cha kawaida. Unanisikia anachokwambia mtu wa Mungu? Lakini huruma za Mungu bado zinatuzunguka. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sehemu ya maisha yetu na hatuna muda wa kutubu, na wengine tumejaribu kujificha tukafikiri ya kwamba Mungu hatuoni. Ngoja nikwambie, dhambi ni kichaka, na watu wakijificha kwenye kichaka cha dhambi wanafikiri Mungu hawaoni. Nisikilize, Mungu anakuona, ila huruma zake zinakufunika. Usijaribu kujificha kwenye dhambi ukafikiri Mungu hakuoni. Unaweza ukamficha mchungaji wako, unaweza ukamficha askofu wako, unaweza ukamficha mzee wako wa kanisa, unaweza ukamficha mume wako, unaweza ukamficha mke wako, unaweza ukaficha watoto wako, lakini usimfiche Mungu ukafikiri Mungu hajui. Anajua, ila huruma zake zinakufunika. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Habari tuliyosoma ni kipindi taifa la Israeli lilifanya kosa la kutengeneza Mungu kupitia Haruni. Walitengeneza ndama. Sura ya 32 ya kitabu cha Kutoka, unaona Musa alipokuwa ameenda mlimani kule mara ya kwanza, akapewa na zile mbao mbili mara ya kwanza, ambapo ndani ya zile mbao mbili kulikuwa na zile amri za Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo walipoona Musa amechelewa, wakamwambia Haruni, tutengenezee ndama, maana huyu Musa hatumuoni. Haruni akawaambia, vueni pete za masikio yenu, vueni. Wakavua pete zao za dhahabu walizokuwa nazo, wakatengeneza ndama. Alafu walipotengeneza ile ndama, Biblia inasema wakasujudu, wakaanza kucheza. Musa anarudi kutoka mlimani, kuna sauti inamwambia, anasikia kelele, aliyekuwa naye akamwambia, mbona anasikia huko kama watu wanacheza ngoma nini na nini? Akasikia anasema anasikia machezo. Akamwambia sio wanacheza, hao watu wameshaasi, wamejaribu nafsi zao. Na nisi Bwana asifiwe. Sura ya 34 anarudi mara ya pili kwa nani? Kwa Mungu. Unanisikia anachokwambia? Alikuwa anaenda kuomba rehema na msamaha kwa ajili ya watu waliomkosea Mungu. Ukisoma vizuri Biblia unaona aliporudi akakuta watu wanacheza wanafurahi. Akasema walio upande wa Mungu wapite upande huu. Biblia inasema wa kabila la Lawi lote wakapita upande huu, wakakaa upande huu. Alafu wale wengine wakajitenga. Angalia walipojitenga, akawaambia kwamba nyinyi chukueni upanga. Wakachukua upanga. Wakaenda wakaua watu 3,000 wakafa. Na nisikia anachokwambia? Watu 3,000 Biblia inasema wakafa kwa upanga. Musa akarudi juu kwa Mungu tena mlimani. Akaenda kupiga magoti anaomba tena kwa ajili ya watu wake ili Mungu aweze kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tunaenda pamoja. Sasa unapoona maneno haya ambayo Mungu anajitangaza yeye mwenyewe, pale tuliposoma ule mstari wa 6 anasema hivi, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Mungu anajitangaza mwenyewe. Anazungumza na nani? Anazungumza na Musa. Ni kama anampa ujumbe Musa kumwambia nenda kawaambie wana wa Israeli, pamoja na kuwa wamekosea, wana nafasi ya kurudi kwangu na kutubu. Toka pamoja watu wa Mungu. Sasa inawezekana neno hili Mungu aliambia wana wa Israeli, na mimi natamani asubuhi ya leo neno hili liwe la kwako wewe. Saa hii inaposema Mungu aseme na wewe, wewe unajua ni dhambi yako, unaijua wewe, mimi siwezi kujua, lakini wewe unajua ni mara ngapi umemkosea Mungu, na inawezekana kama Mkristo unaishi katika dhambi na dhambi imekuwa ni sehemu ya maisha yako, una nafasi ya kurudi kwa Mungu na kumwambia Mungu, huruma zako ni nyingi, mimi nimekosea. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Unayo nafasi ya kurudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu, mimi nimekosea, ni mwenye dhambi, ninaomba nisamehe, usiniondolee huruma zako, na Mungu akakusamehe. Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe hapa. Nataka tuangalie hapa, kuna vitu viwili kwenye jambo la kwanza, huruma za Mungu turudishe kwa Mungu na kutubu. Tuangalie kuna vitu viwili. Cha kwanza, neema ya Mungu itupe nguvu ya kumkaribia Mungu bila ya hofu. Neema ya Mungu itupe nguvu ya kumkaribia Mungu bila ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Si mnafahamu eh? Kipindi hiki ni kipindi cha nini? Kipindi cha neema. Ndivyo Biblia inavyoniambia. Yesu ameketi kwenye kiti cha neema, hajaketi kwenye kiti cha hukumu. Kama ameketi kwenye kiti cha neema, kama kanisa, neema ya Mungu iliyo kwenye maisha yetu itupe nafasi ya kurudi kwa Mungu na kumkaribia Mungu ili Mungu aweze kutusamehe bila ya hofu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ngoja tuende tena pale Kwenye Kutoka ile 30 na Kutoka 34 wewe mstari wa 35 wa 30 mpaka 35. Ngoja tusome hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze 29, anasema hivi: hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mikononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu amesema naye. Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomuona Musa, tazama ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Musa akawaita Haruni na watu wote wa kusanyiko wakarudi kwake. Musa akasema nao. Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia katika mlima Sinai. Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao, akajitia utaji juu ya uso wake. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, kuvua huo utaji mpaka atoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyoambiwa. Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa, ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena hata alipoingia kusema nao. Bwana asifiwe. Ngoja tusome waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 3 ule mstari wa 16, sura ya 3 mstari wa 16, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 3 mstari ule wa 16, anasema maneno haya. Anasema maneno haya. Angalia anachosema. Anasema hivi: lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji utaondolewa. Ule utaji uondolewe. Wa 16, wa 17 anasema basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kipindi cha Agano Jipya kila mmoja ana nafasi ya kurudi kwa Mungu na kutubu. Unanisikia? Ana nafasi ya kurudi kwa Mungu na kutubu dhambi zake bila hofu. Anayo nafasi. Ndio maana nimekuambia kule mwanzo, usijaribu kuficha dhambi. Usijaribu, mfiche mwanadamu lakini usimfiche Mungu. Mungu anapenda watu walio wazi. Unapoenda mbele zake, kama ni usiku au mahali popote unapoenda, hata kama ni mchana, mwambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi, dhambi yangu iko wazi mbele zako. Kasomeni Zaburi za Daudi muone alivyokuwa anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo kila mtu, kila mmoja anayo nafasi ya kumkaribia Mungu ili asamehewe dhambi zake. Mistari ambayo tumesoma, unaona hawa waliogopa kumkaribia Musa. Kwa nini? Kwa sababu ya makosa yao waliofanya. Biblia inazungumza habari kwamba Musa alikuwa anavaa utaji. Unanisikia anachokwambia? Lakini unaona mistari inaeleza kwamba Musa alipokuwa amerudi na watu walipokuwa wanamkaribia, waliona uso wake umeng'aa. Ule uso kung'aa inawakilisha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo watu walikuwa wanaogopa kumkaribia Musa kwa sababu ya hofu na dhambi na makosa ambayo walikuwa wameyafanya. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Wewe hujaona kuna watu wanashinda kusali, anashinda kuja kanisani kwa sababu anaangalia dhambi zake anazozifanya. Anaona kama dhambi zake ni nyingi sana. Ngoja nikwambie, Mungu haangalii dhambi zake kwako. Mungu anaangalia upendo wake kwako. Mungu amekupenda, ndio maana alishuka yeye mwenyewe akaja huko ili kukuokoa wewe. Kwa hiyo hata kama kuna dhambi, kimbilia madhabahuni kwa Bwana, nenda kamwambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi, ondoa hofu ndani inayokutenga na Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya dhambi waliofanya wakaogopa kumkaribia Musa, kwa sababu Musa uso wake ulikuwa unang'aa. Musa kung'aa kule wa Musa maana yake kulikuwa na uwepo wa Mungu uliokuwa unamfunika Musa. Kwa hiyo wao walikuwa hawaoni Musa, wanamuona Mungu ndani ya Musa. Wewe unamuona nani leo? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Usikae ukajificha kwa sababu unaona kama vile dhambi zako zimekuwa nyingi sana. Nenda rudi madhabahuni kwa Bwana, mkaribie Mungu. Cha pili, huruma za Mungu au huruma zake zinafanya tusiangamie. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazikomi. Unasikia maneno anayosema? Anasema hivi, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazikomi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni huruma zake hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazikomi. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huruma za Mungu zinafanya tusiangamie. Nimekuambia pale mwanzoni, kama Mungu hasira yake akiiachilia, nataka nikwambie hakuna hata mtu mmoja atakayepona huko duniani, hakuna. Lakini kwa sababu ya huruma zake mwenyewe anafanya tusiangamie. Yeye Mungu anatusamehe yeye mwenyewe, anatulinda yeye mwenyewe, anatupigania yeye mwenyewe. Ni wewe kuwa na nafasi ya kurudi kwa Mungu na kumwambia mimi nimekosea. Sasa fikiria, kama huwezi kuomba samahani kwa mume wako, utaomba samahani kwa Mungu? Huwezi kuomba samahani kwa mke wako, utaomba samahani kwa Mungu?
Huwezi kuomba samahani ukikosea, utaenda kuomba samahani kwa Mungu? Si ndio ugumu unapokuja hapo, watu wengi wanaamua kujificha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 15, Mathayo 15, injili ambayo tumesoma hapa, Mathayo 15 ule mstari wa 18 mpaka wa 20, Mathayo 15 ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 20. Yako maneno mazuri hapa, ngoja tusome haya maneno, maneno ambayo tumeyazoea sana. Anasema hivi: bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vyamtia mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, usije ukafikiri Mungu atajua. Haya maneno hayajaandikwa tu hivi hivi, yameandikwa kwa sababu ndio maisha ya wanadamu yalivyo. Na ndio maana nimekwambia natamani tuangalie maneno ya leo, tuangalie kwenye maisha yetu ya kawaida, ya kwangu na ya kwako, tuangalie. Hebu angalia moyoni mwako unafikiri nini? Ndio maana tunapoungama tunasema hivi, kwa mawazo na maneno na matendo na kwa kutotimiza yatupasavyo. Hakuna dhambi inayowatesa watu wengi kama dhambi ya mawazo. Wewe fikiria tu hapo, unamwazia nini mwenzio? Unaniwazia nini mimi? Sijui. Unamwazia nini jirani yako? Na nisikia anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Anasema kwa maana moyoni, moyoni, ukisikia moyoni ni ndani. Anasema hivi, kutoka mawazo mabaya. Anasema uuaji unatokea wapi? Ndani. Uzinzi unatokea wapi? Ndani. Uasherati unatokea wapi? Ndani. Wivi unatokea wapi? Ndani. Ushuhuda wa uongo unatokea wapi? Ndani. Matukano yanatokea wapi? Ndani. Kwenye moyo wa mtu. Ukimwona mtu anatukana, hajatukana tu kwamba mdomoni limemtoka, alikuwa nalo moyoni, kashindwa kulizuia, limetoka. Kuna watu watakija kanisani, mawazo yao ni mabaya, mabaya, mabaya siku zote, iwe ni mchana iwe ni usiku, mawazo yao ni mabaya siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatujua. Kuna watu wanaua sio kwa kutumia silaha, wanaua kwa mawazo wanayowaza moyoni. Anasema bora afe, na mimi wanawaambia hafi mtu uko ndani ya moyo wake, anamwazia jirani yake, anamwazia mume wake, anamwazia mke wake, anawazia watoto wake, anawazia kila mtu kwamba huyu bora afe. Biblia imesema uuaji unatokea wapi? Alafu ukija kanisani Jumapili unapiga tu step, unaabudu vizuri, lakini ndani yako kitu gani kilichokaa kinachokupa nafasi ya wewe kuwepo ni huruma za Mungu. Ngoja nikwambie, si kwamba sisi ni wema kuliko wengine, si kwamba sisi ni wazuri kuliko wengine. Ni huruma zake Mungu tu, hatuangamii. Ni huruma za Mungu zinafanya tusiangamie. Wakati mwingine fika mahali jikague wewe mwenyewe, jikague huko ndani. Tena na watu wanajisifia ati mimi mtu asiniuze kabisa, hawezi kunitisha. Wewe nani? Ni nani wewe? Una nini? Eti nitampiga mimi? Wewe mwenyewe unafikiri kumpiga mtu unasemea tu mdomoni? Kamguse uone kama hajakuchenjia, alafu ukapigwa wewe mwenyewe ukarudi na aibu. Sio maisha ya Kikristo. Maisha ya Kikristo si kutulishana misuli, si kuonyeshana ubabe, si kujionyesha kwamba wewe unajua kuliko wengine, si kujionyesha kwamba wewe ni mtaalamu kuliko wengine. Haya ndio yanayotaja yanatoka ndani ya mioyo ya watu. Na waonea huruma kina mama wanapambana, wanaonea wivu wa waume zao, badala ashughulike na moyo wa mume wake. Mume wangu hajatulia. Unafikiri kutulia ni kwenye miguu? Sio kwenye miguu, moyoni. Moyo wake ndio hujatulia. Si Biblia imesema mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye wapi? Unafikiri wanaume wangapi wanazini moyoni kwa kutazama? Unaweza kutoka kanisani anazini. Akitazama namna hii tayari kishatengeneza hisia moyoni mwake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenisikia anachokwambia? Na anasema hayo ndiyo yamtiayo mtu najisi. Angalia wewe ni Mkristo, kipi kinatoka kwako? Kipi? Nini kinatoka moyoni mwako? Wewe mwenyewe tu kaa hapo. Sasa hivi hapo ulipo moyoni, angalia, mimi najua moyoni mwako kuna mawazo ambayo mengine sio mazuri. Yanapanda na kushuka, na unajitahidi kukemea, shindwa shetani, alafu ndio yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuangalie jambo la pili. Jambo la pili, tambua kuwa Mungu anakuonea huruma. Jambo la pili, tambua kuwa Mungu ndiye anayekuonea huruma katika hali yoyote.
Mazingira yoyote, maumivu yoyote, mateso yoyote, kukataliwa kote, kuteswa kote, Mungu peke yake ndiye anayekuonea huruma, sio mtu mwingine. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utaenda kwa watu utalia kilio, wanaweza wakakung'ong'a na kukusema vibaya. Mungu peke yake ndiye anayekuonea huruma. Ndio maana huwa nawaambia watu na washauri sana watu wampe nani nafasi? Wampe nafasi Mungu. Unaweza ukawa na mume au mke akawa ni kichomi kwako. Tena ukilia hapo ndo anasema tu, ah, wewe ushazoeaga kulia, kama unalia lia tu, usisumbue. Yeye huyo anavaa suruali anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umenisikia anachokwambia? Ngoja tuangalie mfano kwenye Biblia. Nikuonyeshe mfano mmoja kwenye Biblia alafu tuangalie huo mfano. Una vipande vichache pale tutaviangalia kwenye ule mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Luka sura ya 7, Luka sura ile ya 7, Luka sura ya 7 ule mstari ukitaka vizuri tuanze mstari wa 11 mpaka wa 16. Ngoja nisome hapa alafu tutamaliza sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa 11 mpaka wa 16. Luka sura ya 7 anasema hivi. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi yote na katika nchi zote za kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Angalia waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile ya 4 na mstari wa 4. Alafu nataka nirudi hapo, kuna kitu hapa nataka ukione. Sura ya 4 anasema hivi, ambao Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao isiwazukie nuru ya Kristo. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone lile neno aliye sura yake nani? Aliye sura yake Mungu. Leo tunaye Kristo ndiye sura yake Mungu. Unanisikia ninachokwambia? Sasa twende kwa mifano. Si nimekwambia nataka huo ni mfano nikuonyeshe. Na katika mfano huu ngoja tuangalie mambo manne hapa. Tuangalie mfano huu kwa ndani ambao ndani yake una mambo manne. Cha kwanza, Bwana alipomuona alimuonea huruma. Unanisikia ninachokwambia? Hiyo sura ambayo tumesoma Luka sura ya 7, ule mstari wa 11 mpaka wa 17 pale ukisoma, unaona huyu mama alikuwa ni mjane na alikuwa amebaki na katoto kake kamoja, na kale katoto kwa bahati mbaya kalikokuwa kamebaki kamekufa. Inawezekana alikuwa na ndoto juu ya yule mtoto, alikuwa na mawazo juu ya yule mtoto, na mtoto yule bahati mbaya hayupo, na watu wa mjini wamemchukua wanaenda kumzika yule mtoto. Lakini katika msafara wao ghafla wanakutana na Yesu. Yesu akamtazama yule mama akamwonea huruma. Unanisikia anachokwambia mtu wa Mungu? Akamtazama yule mama akamwonea huruma yule mama, akaenda akaligusa lile jeneza. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Ngoja nikwambie, wewe inawezekana unapita kwenye mateso, unapita kwenye maumivu, unapita kwenye magonjwa, unapita kwenye kutengwa, unapita kwenye kukataliwa. Ngoja nikwambie, hakuna mwanadamu anakuonea huruma zaidi ya Yesu. Yesu peke yake anakuonea huruma. Unanisikia anachokwambia? Yesu peke yake anakuonea huruma. Alimuonea huyu mama huruma katikati ya msiba mzito, bado Mungu anamuonea huruma huyu mama. Tumaini lake lote lilikuwa limepotea, lakini Mungu alimuonea huruma. Na inawezekana na wewe umefika mahali tumaini limepotea. Inawezekana kabisa tumaini lako limepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inawezekana kuna mahali umefika tumaini lako limepotea. Leo nataka nikwambie hivi, Mungu anakuonea huruma. Mungu anakuonea huruma. Hata kama ni ugonjwa ambao unauona umekaa muda mrefu, uwe na uhakika Mungu anakuonea huruma. Cha pili, aligusa matatizo yake. Aligusa matatizo yake. Mimi sijui unapitia matatizo gani. Leo huruma za Mungu ziguse matatizo yako. Ni matatizo gani ambayo unayapitia? Matatizo gani?
Ambayo wewe umeyatazama umesema haya yamekosa majibu. Kwa wanadamu hayana majibu, lakini kwa Mungu majibu yapo. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakwambia eti mwanamke huyu hawezekani, mwanamume huyu hawezekani. Hujampa Mungu nafasi. Nenda kampe Mungu nafasi. Nenda. Bwana asifiwe. Kule tulikosoma kwenye Injili ile Mathayo sura ile ya 15 kuna mistari pale anazungumza maneno mazuri, anasema ila mioyo yao iko mbali nao. Na ndivyo Wakristo wengi tulivyo, mioyo yetu iko mbali na Mungu. Muulize jirani yako, moyo wako uko karibu na Mungu? Ukiona anasinzia ujue moyo wako uko mbali na Mungu. Kuna kusinzia kwa aina nyingi. Kuna kusinzia kwa kufumba macho, kuna kusinzia kwa kuyatoa macho. Unafikiri yuko macho, kumbe kasinzia, unamuona yuko hivi. Ila wewe ukimtazama unajua huyu yuko macho, wala yuko macho, yuko mbali kabisa. Unaweza kuta yuko mwoga. Kaka, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mimi sijajua unapitia matatizo gani. Wewe unapitia matatizo gani? Yesu aligusa matatizo ya huyu mama mjane, aliyagusa matatizo yake, na mimi natamani leo Mungu aguse matatizo yako. Leo Mungu aguse matatizo yanayokukabili, ayaguse katikati ya maisha yako. Kama ni madeni, Mungu aguse. Kama ni magonjwa, Mungu aguse. Kama ni misiba, Mungu aguse. Kama ni mateso, Mungu aguse. Kama ni kuonewa, Mungu aguse. Weka imani kwa Mungu leo aguse matatizo yako, na inawezekana. Sasa kuna mtu akishashikwa, unamuona hata kukaa kwake, yani anakaa, unamkuta amekaa yuko hivi, na moyoni anasema wewe baba unasema tunayopitia ungeyajua wala usingesema. Shida moja ya Wakristo wengi nayo wakabili, wengi hamwamini Mungu. Mimi nawaambia wengi sana hamwamini Mungu. Mnaweza mkawa mnaamini akili zenu, mnaamini elimu mlizokuwa nazo, mnaamini fedha mlizokuwa nazo. Na ndio maana ukitaka kujua Wakristo hawamwamini Mungu, nenda kaangalia kwenye sadaka, lazima wakabe, unajua hapa imani haipo. Kwa sababu yani kilichoko ndani kwamba anawaza nikitoa hii kesho naishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Una matatizo gani? Mimi natamani leo Mungu aguse matatizo yako. Cha tatu, tumaini la yule mama linarudi. Tumaini la yule mama linarudi. Ngoja nikwambie, kawaulize kina mama wenye mtoto mmoja, kawaulize, watakwambia. Anaweka tumaini kwa mtoto wake, anampeleka shule, anasema ngoja asome ili akikuwa mwanangu aje anisaidie, ngoja asome ili akikuwa mwanangu aje anitunze, ngoja afanye hiki ili akikuwa mwanangu aje anitunze. Anaweka tumaini kwa mtoto, lakini kati kati ya safari ya kimaisha, ghafla mtoto anakuja anakufa. Tumaini la mama hilo limepotea, kama ilivyokuwa kwa huyu mama, tumaini lake lote limepotea. Sasa kuna watu ambao wameweka tumaini kwenye biashara zao, wameweka tumaini kwa waume zao, wameweka tumaini kwa watoto wao, wameweka tumaini kwenye mashamba waliokuwa nayo, wamesahau kuweka tumaini kwa Mungu, na ndio maana wakiyumba kidogo wanatamani kufa. Unaweka tumaini kwa nani? Bwana asifiwe. Na wanawake mnatuulizaga, hey, hivi nikifa mimi, anasema hivi wewe ukifa, hakuna mwanamke anayewaza kwamba yeye akifa mume wangu ataishije. Walio wengi, asilimia kubwa ya wanawake wanawaza hivi, wewe ukifa mume yeye anaishije? Kwa hiyo kumbe unaishi kwa sababu yangu, hauishi kwa sababu ya Mungu. Si ndio mnavyoishi akina mama? Si ndio? Ndio maana sala zako muda wote unamwombea mumeo, uombee kanisa wala uombee watoto, unaombea mume tu. Mungu mlinde mume wangu, muepushe na ajali, muepushe na husuda, muepushe na chuki, muepushe na watu wabaya. Tena ukikuta mume mchimbaji, ndio sala zinapigwa zote, yani anatuma mpaka malaika wa kukinga mawe. Natuma malaika akakinge mawe pembeni asije akamdondokea. Usiweke tumaini kwa mwanadamu. Mwanadamu ana mwisho, Mungu ana mwisho. Umenisikia nachokwambia? Usiweke tumaini kwa mwanadamu, weka tumaini kwa Mungu. Mungu hana mwisho. Mungu hana mwisho. Yeye ndiye anayekuonea huruma peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati uko kwenye msiba, watu wengine wanazika, mwingine anatamani anasema huyu mama mjane nitakuja kulisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tumaini la yule mama limerudi. Na wewe leo mimi natamani Mungu arudishe tumaini kwa huruma zake. Arudishe tumaini lako lilokuwa limepotea. Inawezekana ulikuwa na biashara, hauoni mwelekeo wa biashara.
Unanisikia ninachokwambia? Na watu unakutana na watu wana madeni, anadaiwa, yani anadaiwa Yasi Mixx, anadaiwa M-Pesa, anadaiwa na kule kwenye M-Pesa kuna mkoba, kuna mkoba, kuna mgodi, kuna songesha, kote unakuta anadaiwa. Ndio maana ukitaka kujua, ukimwambia hivi, nataka nikutumie hela, anasema ah, usinitumie hivi, ngoja nikutafutie namba ya mtu mwingine, ngoja tulie. Unakuta mtu anadaiwa, anakopa kikoba A, anakopa kikoba A, anaenda kulipa kikoba B. Hivi huyu amemaliza deni au amehamisha deni? Yaani huyu anahamisha deni kutoka kikoba A anapeleka deni kikoba B. Alafu huku akidaiwa anatafuta kikoba kingine tena, anaenda anakopa kikoba C, anarudisha kikoba A. Huyu hajamaliza deni, amehamisha tu deni. Yaani deni linahama, liko pale pale, linahama. Alafu ukimuuliza, yaani ukimuuliza ulikopa kwa ajili ya nini? Kama kina mama unakuta amenunua wigi, kanunua godoro, mwingine anakopa eti hela kanunue simu. Ni mjinga kabisa. Na mimi nawapenda wale wanaodai. Wale wanaodai wakigundua hujalipa, wakija nyumbani wanaangalia una kabati nzuri wanachukua. Una TV nzuri wanachukua. Una godoro zuri wanachukua, wanakuachia ulale kwenye chaga, wanakufundisha mateso kwamba teseka kidogo alafu utakuwa ukae tena na hela za watu. Sasa kutana na mtu mwenye roho za madeni, hata akikopa hawezi kulipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha nne, usiwaangalie watu. Wengi wetu tunapopita kwenye changamoto tunaanza kuangalia watu tukifikiri wanatuonea huruma. Ngoja nikwambie, hakuna anayekuonea huruma. Mwanadamu huyu unayemuona, yani mimi unayeniona, wewe unaniona nje. Mimi natamani Mungu akufunulie nilivyo ndani ya moyo, na mimi natamani Mungu anifunulie wewe ulivyo moyoni. Natamani. Jawahi sikia wengine wanakwambia hivi, moyo ni kabati. Ushawahi kuona kabati lile? Mpaka ujue nguo zilizomo mle ndani lifunguliwe. Unaweza kuona nguo zenyewe za miaka mingi zishikalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa wengi wanapopita kwenye changamoto wanaanza kutafuta msaada kwa wanadamu haraka haraka. Ndani ya moyo wake kinachokuja, nani anaweza akanisaidia? Nani anaweza akanitetea? Nani anaweza akanipigania? Nani anaweza akanisaidia hiki ninachokihitaji? Ngoja nikwambie, hawezi kukusaidia, watakutangaza tu. Mwanadamu akikusaidia na kutangaza tu. Kama unabisha, ngoja akusaidia, alafu nenda mkabishane naye. Pambaneni, mpishane, muone. Sikia maneno yanayotoka kwenye kinywa chako. Tunalitunza, tunalilisha, alafu ninaletea jeuri. Hujawahi ona? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kuna watu wako hapa wana viofisi tu vidogo vidogo tu ambavyo kwa siku wanapata 5,000, lakini huyo binti wa kazi aliyemweka, manyanyaso anayokutana nayo unatamani hapo. Kachelewa kidogo toleo na kukata mshahara. Kwa mshahara gani? Wa kuwanyanyasa watu. Hayo masufuria, hayo mawe yanayokukusanyia, unataka kukusanya unyanyase mtu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wana binti wa kazi tu ndani. Huyo binti wa kazi anataka mbebe mikoba, anatamani hata yeye mama mwenye nyumba akaogeshwe chooni na binti wa kazi, kwa sababu anamlipa mshahara wa 40,000. Na mama mimi nawapenda kweli, akiwa na binti wa kazi anambebesha mtoto, beba mtoto mgongoni na mkoba wake anambebesha, alafu yeye anatembea tu mwenyewe na mtoto yuko. Sasa anapenda raha, kalala kitandani, binti anaamshwa, binti anakuwa wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, yeye kalala. Hapo ndio hela una. Ukifikia kumiliki milioni 200 300, utakuwa na wafanyakazi hata 7 ndani, nao wamejaa tu hapo. Huyu mmoja anakukata kucha, huyu mwingine anakusugua ngaga za kwenye miguu, huyu mwingine anakubandika rangi kwenye mikono, huyu mwingine anakuchezea nywele. Kwa sababu una nini? Una hela. Nachotaka nikwambie, usiwaangalie watu. Angalia yule mama wakati alipofiwa na mtoto wake, mume amekufa, hana mtoto, amebakia na mtoto huyu mmoja, na mtoto naye amefanya nini? Amekufa. Angalia wale watu wamemchukua wanampeleka wapi? Unafikiri kulikuwa na watu waliokuwa wanamuonea huruma pale? Wala hakukuwa na mtu anayemuonea huruma pale. Hakukuwa na mtu anayemuonea huruma.
Ndio maana haraka haraka wakawa wanaenda kumzika kwamba tumalize hili swala turudi tukaendelee na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na wewe kwenye maisha yako jifunze mahali popote unapoenda, iwe ni kufanya kazi, iwe ni kufanya biashara, iwe ni chochote unachokifanya, jifunze kumwangalia Mungu, usiangalie watu. Jifunze kumwangalia Mungu. Sasa msinielewe vibaya, mimi sina maana hiyo unaotafsiri wewe uko moyoni mwako. Mimi najaribu kukufundisha jifunze kumwangalia nani? Ukimwangalia Mungu, Mungu atakuinulia watu wa kukutetea. Ukimwangalia Mungu, Mungu atakuinulia watu wa kukusaidia. Ndio maana huu mstari unasema hivi, ule mstari unasema maneno mazuri. Ngoja nirudie hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ule mstari wa 16 anasema maneno mazuri hapa, anasema hivi, ngoja nirudie huu mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu. Angalia kule mke anachosema, na Mungu amewaangalia watu wake, watu wanaomtegemea Mungu wote anawaangalia, na Mungu amewaangalia watu wake, watu wote wanaomtegemea Mungu. Mungu huwa anaangalia watu wake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.